Tukio la leo nasema kwamba ni tukio ambalo ni ushahidi kwamba mradi mkubwa uliokuwa ukisubiriwa na Watanzania sasa umekamilika katika awamu yake ya kwanza.
Tukiendelea pia kusogea kutazama upande wako huu mwingine, upande wako wa kushoto tunakutana na bandari ya nchi kavu, utaiona vizuri kabisa.
Na ukamilifu huu wa awamu ya kwanza unatokea muda mfupi kabla ya awamu ya pili haijakamilika. Kwa hiyo katika muda mfupi ujao kufikia mwezi Julai tutakuwa tumekamilisha awamu ya kwanza na ya pili, maana ya kwamba Watanzania wataweza kusafiri katika njia hizo, Dar es Salaam mpaka Morogoro mpaka Dodoma na kurudi.
Tunakaribia karibia kuingia upande wako wa kushoto utaiona vizuri, upande wako wa kulia tuna ocean, ardhi zinakuwa zikisika na haiwezi zaidi ya hewa, mashine ya hewa na vitu vingine.
Kwa tathmini yangu ni kwamba miradi yetu mikubwa ya kimkakati kama taifa inaanza kuzaa matunda.
Ukiangalia upande wako huu mwingine, basi unakutana na bandari ya nchi kavu ambayo inakuwa ikipatikana maeneo haya.
Kwa hiyo tuna mradi mwingine wa bwawa la kuzalisha umeme kwa nguvu za maji la Julius Nyerere. Jana kinu namba 9 kimeingiza megawati 235 kwenye gridi ya taifa, na mwezi ujao tunatarajia kinu namba 8 kitafanya hivyo mpaka vinu vyote vitakamilika.
Wanaita bandari ya nchi kavu kwa upande wetu huu wa Kwala.
Lakini tuna miradi mingine mikubwa. Tunafufua shirika letu la ndege, tunaongeza ndege za abiria na za mizigo, ndege kubwa na ndege ndogo. Lakini pia tunaendelea kujenga bandari zetu, kuzipanua, kuziongezea uwezo, bandari za baharini na za kwenye maziwa. Tunaendelea kujenga mtandao wa barabara za lami na mtandao wa barabara zingine ambazo si za lami kwa ajili ya maeneo ya vijijini. Tunaendelea kusambaza maji, tunaendelea kusambaza umeme. Hii ni miundombinu ambayo ina gharama kubwa, inachukua muda na utaalamu mkubwa, lakini ikishakamilika ndio inayoifanya nchi iweze kujiendesha kiuchumi kwa nguvu kubwa na kuleta mafanikio, kwamba sasa tutakuwa na maji na umeme wa kuendesha viwanda, tunaweza kusafirisha malighafi na bidhaa za viwandani kwa kutumia barabara, kwa kutumia reli, kwa kutumia tuna bandari za kupeleka mizigo nje ya nchi, kupokea malighafi kutoka nje ya nchi kuja katika nchi yetu.
Haya, asante, tunazidi kutazama vizuri kabisa viwanda pia mbalimbali za kukiviona upande wetu huu, upande wetu wa kulia, tazama upande wako wa kulia
Tuna ndege za kuhudumia watu katika shughuli za haraka. Hii ndio Tanzania tunayoijenga, Tanzania ambayo ina mahitaji muhimu yote yakiwa yamekamilika.
kwenye viwanda.
Mikakati mikubwa ya serikali kuhakikisha mradi huu unaendelea vizuri na unadumu. Na kwanza kabisa serikali ilihakikisha chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr.
Hii ni serikali yetu ya Tanzania pamoja na China,
Samia Suluhu Hassan kwamba fedha za kukamilisha mradi huu zinapatikana.
maeneo yote viwanda ukiona upande huu.
Ni fedha nyingi sana zinazotumika katika mradi huu. Kwa hiyo ulikuwa mkakati wa kwanza. Mkakati wa pili kuhakikisha kwamba tunapata kampuni bora za ujenzi wa reli duniani kuja kufanya kazi hii.
Ambayo natamani kuviona viwanda hivyo.
Na mkakati wa tatu itakuwa kuhakikisha kwamba mradi huu unafanikiwa na unafanya kazi. Kwa mfano, eneo moja ambalo serikali imehakikisha kwamba linakuwa na mafanikio ni kwamba treni zitakazokuwa zinapita katika reli hii zitakuwa zikitumia nguvu za umeme.
Nakwambia hiyo Supertan ina mpango wa kujenga viwanda takriban 200.
Kwa hiyo kupitia shirika la ugavi wa umeme nchini TANESCO, serikali imehakikisha kwamba mradi huu unaunganishwa na gridi ya taifa, unakuwa na njia yake pekee.
Unaona namna gani serikali inapambana kwelikweli kuhakikisha mambo yanaenda vizuri kabisa.
Kwa hiyo wakati wote umeme utakuwepo kwenye njia hii, kwa sababu gridi ya taifa siku zote ina umeme.
Viwanda vyetu tunaenda kuvikaribia kuviona. Kwa wale ambaye una simu yako una nzuri kabisa, viwanda vyote unaweza ukachukua picha kwa uzuri zaidi.
Tunapata umeme mkoa huu, mkoa ule, au katika chanzo fulani, lakini sio gridi nzima kupata matatizo. Kwa hiyo njia hii itakuwa inapata umeme wakati wote ili kuhakikisha huduma zinaendelea vizuri. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tunachukua kama mfano wa juhudi za serikali. Mradi huu utalipa taifa fursa nzuri ya kujenga uchumi wake, kwa sababu huu mbali ya kutoa huduma kwa wananchi, utakuwa ukisafirisha bidhaa za viwandani, ukisafirisha malighafi, ukisafirisha wafanyabiashara, ukisafirisha watendakazi, watumishi.
Upande wa kushoto inaonekana reli yetu ya SGR inaonekana vizuri kabisa, ile ambayo ni mara ya kwanza hujawahi treni, basi upande wetu huu wa kushoto unakutana pale reli yetu ya SGR, treni zetu zile za kawaida kabisa zinakuwa zikipita wakati huu.
Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa tija katika uchumi wetu, na utaiunganisha nchi yetu na nchi jirani zinazohitaji huduma zetu za bidhaa, zinazohitaji malighafi kutoka katika nchi yetu, lakini kubwa zaidi zinazohitaji matumizi ya bandari zetu. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa tija kubwa katika mradi huu.